Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Bantu TV Online. Msomaji wako ni Hamadi Kombo. Huu kwanza ni muhtasari wake. Dar es Salaam. Taasisi ya Amani na Uchumi IAP yaipongeza Tanzania kwa kushika nafasi ya kwanza kwa nchi zenye amani ya Afrika Mashariki. Na wakazi wa Yombo jijini Dar es Salaam waipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujenzi wa barabara. Na katika habari za kimataifa, Rais wa zamani wa Misri Mohamed Morsi aaga dunia. Na Irani yatangaza itakiuka makubaliano ya nyuklia na kuongeza urutubishaji wa madini ya uranium ifikapo Juni 27 mwaka huu. Habari kamili. Dar es Salaam. Taasisi ya Uchumi na Amani IAP yenye makao makuu yake jijini Sydney nchini Australia imeipongeza Tanzania kwa kushika nafasi ya kwanza kwa nchi zenye amani Afrika Mashariki. Pia Tanzania imeshika nafasi ya 7 katika nchi zilizopo kusini mwa jangwa la Sahara na duniani imeshuka kutoka nafasi ya 51 mwaka 2018 hadi nafasi ya 54 mwaka 2019. Wakati Tanzania ikiongoza Afrika Mashariki, Rwanda imeshika nafasi ya pili na Uganda imeshika nafasi ya tatu, wakati Kenya imeshika nafasi ya 4. Na wakazi wa Yombo jijini Dar es Salaam wamepongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na Benki Kuu ya Dunia kwa kufanikisha ujenzi wa barabara. Akizungumza na Bantu TV Online, diwani wa kata hiyo Dr. Idi Shabani amesema hawana budi kuishukuru serikali kwa kushirikiana na Benki ya Dunia kwa ujenzi wa barabara hizo. Pia akizungumza na Bantu TV, mmoja wa wakazi wa kata hiyo Rajab Omari amesema barabara hizo zitatumika katika shughuli zao za kimaendeleo na shughuli zao za kila siku. Hata hivyo, kumekuwa na malalamiko hao kulalamikia ufinyu wa barabara hizo, hali inayowalazimu kutembea kwa umakini wanapotumia barabara hizo. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka hapa Bantu TV Online, na sasa ni habari za kimataifa. Cairo. Aliyekuwa rais wa Misri Mohamed Morsi amefariki dunia ghafla jana alipopelekwa mahakamani alipoenda kusomewa mashtaka. Televisheni ya taifa ya nchini humo imethibitisha kutokea kwa kifo cha rais huyo aliyong'olewa madarakani na jeshi la nchi hiyo mnamo mwaka 2013. Rais Morsi alihukumiwa kifo baada ya kulalamikiwa kuhusika na kutoroka kwa wafungwa wengi wakati wa mapinduzi ya mwaka 2011 nchini humo. Hata hivyo, kumekuwa na hali ya sintofahamu katika nchi hiyo tokea kufanyika kwa mapinduzi ya kijeshi yaliyomng'oa madarakani Rais Morsi. Tehran. Shirika la nishati ya atomiki nchini Iran limesema kuwa itaongeza mara 4 uzalishaji wa madini yanayotumika kutengenezea nishati na silaha. Shirika hilo limesema kwamba mataifa ya Ulaya hayana budi kuilinda Irani dhidi ya vikwazo vilivyoainishwa na Marekani. Uingereza, Ufaransa na Ujerumani imeionya Irani dhidi ya hatua hiyo inayokwenda kinyume na makubaliano yaliyowekwa na Marekani. Na kabla ya kuhitimisha taarifa hii ya habari, sikiliza tena muhtasari wake. Taasisi ya Mipango na Amani IEP imeipongeza Tanzania kwa kushika nafasi ya kwanza kwa nchi zenye amani Afrika Mashariki. Na wakazi wa Yombo jijini Dar es Salaam waipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujenzi wa barabara. Na katika habari za kimataifa, Rais wa Misri Mohamed Morsi aaga dunia. Na Irani yatangaza itakeuka makubaliano ya nyuklia na kuongeza uzalishaji na urutubishaji wa uranium Ifikapo Juni 27 mwaka huu. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka Bantu TV Online iliyoletwa kwako na mimi msomaji wako Hamadi Kombo.
Nikukumbushe tu kitu kimoja, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye YouTube channel yetu ya Bantu TV. Vile vile ukibonyeza kile kitufe cha alama ya kengele unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Instagram tunapatikana kama Bantu_TV na Facebook ni Bantu Media. Bantu TV, twende ulimwenguni.